Kwa sasa hivi unaendelea vizuri, kwa sababu kwa miaka miwili mitatu ya nyuma ofisi ya Rais TAMISEMI tulianza kusimamia hilo, na kimsingi kitu cha kwanza tulichofanya ni tulihakikisha kwanza kwamba hivyo vyakula vilivyoongezewa virutubishi, unga wa mahindi, chumvi na maharage kwanza vinapatikana, kwa sababu huwezi kuanzisha jambo ambalo mwisho wa siku utaulizwa kwamba je, viko wapi? Kwa hiyo kwa kushirikiana na wadau wetu wa maendeleo GAIN wakiwepo, walihakikisha kwamba tumehakikisha kwamba kuna vyakula, kuna mahindi, kuna unga wa mahindi wa kutosha katika maeneo yote na hasa ule unaoongezewa virutubishi kupitia viwandani. Lakini pia kwa maeneo yale ambayo wanaweza kulima, tulihakikisha kwamba pia kuna kuwepo na kilimo kutoka kwa wakulima mbalimbali, private sectors, wadau wetu wengine ambao ni wananchi wa kawaida kulima yale mahindi ambayo yameongezewa virutubishi pamoja na maharage. Kwa hiyo sasa kulipo kuwepo na hivi vitu sasa viko available. Kwa hiyo tukaelekeza shule zote nchini zitumie vyakula vile, na kupitia zabuni zile za kupitia kamati za shule za kuagiza chakula na zile zabuni kuhakikisha kwamba sasa mzabuni anayeleta chakula shuleni alete kile chakula ambacho kimeongezewa nini, kimeongezewa virutubishi. Sasa kuna swala hili linatekelezwa na tunapokea taarifa, lakini kuna baadhi ya maeneo ambayo bado tuna changamoto ya upatikanaji wa hivi vitu vyote kwa wakati mmoja, na hilo sasa ndio tunaloendelea nalo kuhakikisha kwamba mikoa yote inaanzisha kitu kinaitwa cooperative au ushirika wa wasagishaji au wasindikaji wa vyakula, wahakikisha kwamba wanahakikisha kwamba wanarutubisha vyakula vyao kwa kuongeza virutubishi. Lakini pia mashirika mengine kama ya GAIN, Sanku yamewezesha teknolojia ya mashine za kuchanganyia unga ili kuongeza virutubishi. Hii sasa imesaidia pia kuhakikisha kwamba sasa kuna kuwepo na huo unga upo unapatikana wa kutosha, ili sasa shule zinapokuwa zinahitaji kwa kiwango chochote kile inakuwa ni rahisi. Na pia serikali tumehakikisha kwamba bei ya vyakula hivi haipandi kutokana na kwamba kumeongezewa virutubishi, kwa sababu virutubishi hivi vinaletwa nchini kwa kupitia milango yetu ya wadau wetu wa maendeleo. Lakini pia kuna namna ambavyo wanafanya subsidies ya price na serikali imesimamia hapo, ili kusije kukawa na shule inalalamika kwamba labda bei ya mahindi haya au ya chakula kilichoongezewa virutubishi ni kubwa. Kwa hiyo bei ni sawa, inafanana, na kimsingi kwa sasa hivi wingi katika mikoa mingi sasa hivi unga huu au vyakula hivi vinapatikana. Swala la chumvi lenyewe linapatikana kote nchini, lakini ilikuwa kuna changamoto ya maharage ambayo sasa yanazalishwa kwa baadhi ya mikoa, haijafikia mikoa yote, lakini lengo kubwa ni kwamba mpango wa serikali ni kuhakikisha kwamba tunashirikiana na private sectors au wadau wetu wa maendeleo na mashirika ya watu binafsi kuhakikisha kwamba tunazalisha maharage ya kutosha ambayo yatakuwa yanaliwa katika mazingira haya. Kwa hiyo hiyo ndio juhudi ambayo serikali inafanya kwa kushirikiana pia na wadau ili kuhakikisha kwamba vyakula hivi vinapatikana.
Upande wa ofisi ya Waziri Mkuu tunawapenda kuwapongeza GAIN. Lipo swala moja ambalo kubwa ambalo kimsingi lilikuwa likiongelewa na viongozi wakuu tangu akiwa Waziri Mhagama huko nyuma, la kuwa na vyakula vyenye virutubishi. Tunakuwa navyo vipi? GAIN wakawa ni champion wa kusema sasa tunaweza kama nchi tukaanza kuwa na teknolojia yetu rahisi ya kuwasaidia hawa ambao ni wazalishaji wadogo wakaweza kurutubisha vyakula. Na GAIN kwa kushirikiana na SIDO sasa hivi wanaandaa mashine ambazo kimsingi zikikamilika itakuwa ni bei nafuu sana, na tunaamini zitazalishwa na zitagawanywa kwa millers wengi. Kwa kwetu sisi kama waratibu ni hatua kubwa na tunajivunia kufanya swala hilo na GAIN. Lakini pia tunawapongeza GAIN kwa jitihada zao za kuhakikisha sio kuongeza virutubishi tu kwenye mashine, kwa sababu tunaamini kuna sehemu ambapo mashine hizi na teknolojia zetu hazitafika. Wameenda shambani kama mnavyoona. Kwa hiyo yule ambaye hataweza kula kinachotoka mashineni, tutakula kutoka shamba, na wanaenda huko mikoani huko. Kwa hiyo inaonyesha dhamira walionayo kuhakikisha tunapambana na swala la utapiamlo kikweli kweli. Huyu akikosa kwenye nyanja hii, akienda upande huu atapata.
Katika shule yetu wanafunzi wote wanaopata chakula shuleni wanatumia chakula chenye viinilishe. Tuna chakula cha maharage, tuna unga, lakini hata uji ni ule ambao una viinilishe. Hapo awali ilikuwa ni kama changamoto, hasa swala la uji, kuzingatia yale mahindi yenye ule unga wenye viinilishe unakuwa na rangi ya njano. Sasa wakati tuna introduce swala la kutumia uji wa aina ile ilikuwa ni changamoto, wengi walikuwa hawapendi.
Lakini bado tuliendelea kutoa ushauri, kutoa msisitizo kwamba ule ndio uji bora zaidi kuliko ule ambao walikuwa wameuzoea. Na mimi pamoja na timu yangu niseme ni kama tulitia ngumu hivi, tukasema hatutabadilisha uji wa kutumia, badala yake huu ambao hautaki tutaendelea kuutumia. Kwa hiyo walikuwa wakiingia jikoni wanakutana na uji wa aina ile ile. Mwisho wa siku wakazoea. Na leo hii ukibadilisha, ukiwaandalia uji tofauti na ule wa viinilishe, hakuna mwanafunzi atakayeutumia. Kwa hiyo niseme kwa sehemu kubwa kupitia hamasa ya watu wa GAIN umetusaidia, wanafunzi wetu wanafurahia kwa kutumia na kupata chakula chenye viinilishe. Niwaombe GAIN tuendelee kufanya kazi, tuendelee kusambaza hii elimu ya lishe katika maeneo mbalimbali kwa kadri itakavyowezekana, kwa sababu tunategemea kupitia elimu yenu taifa liweze kuwapata vijana ambao ni bora na wenye nguvu thabiti katika maendeleo ya taifa letu. Na kama hatuna vijana ambao wamepata lishe bora, ni dhahiri hatuwezi kupata taifa lenye nguvu kazi iliyo bora pia kwa ajili ya maendeleo ya taifa letu. Kwa hiyo tusichoke, tupenye zaidi, ikiwezekana hata maeneo ya vijijini zaidi ya maeneo yetu.
Tunaona kwamba wananchi wetu hawafikiwi na sisi hatuwezi kuwa kila mahali kwa wakati mmoja. Kwa hiyo pale eneo unalokuwepo, pamoja na kwamba umejikita kwenye specific eneo lako, tusaidie pia kukumbushia na kuchombeza yale mengine ambayo unadhani yanaweza yakaleta tija, na hususan matumizi sahihi ya vyakula, ulaji mzuri, ili tuweze kuepukana na changamoto za utapiamlo. Nimefurahishwa sana na mwalimu alichokizungumzia kuhusu ulaji mashuleni, kwa sababu hili ndio taifa la kesho. Lakini vile vile tumegundua kwamba vijana walioko mashuleni hawa adolescent tumewasahau. Tulikuwa tumejikita zaidi mtoto chini ya miaka 5, mama mjamzito, kina baba tunawakumbuka pia, lakini tuanze kwanza na hawa adolescent kidogo. Nimefurahi kusikia mafanikio ambayo yalitokea pale. Ninatamani sana muweze kutengeneza kitita cha kuweza kuhamasisha na shule nyingine ziweze kuona hili linawezekana ndani ya constraint ya budget tulizonazo.
Katika umuhimu mzima wa kula vyakula lishe, kuondokana na tatizo la njaa iliyojificha na aina zote za utapiamlo kwa ujumla. Kwa hivyo tunachokifanya sisi ni kuwaweka pamoja katika magrupu tofauti, kama ni vijana kwa pamoja, na kuwafundisha na kuwaonyesha fursa mbalimbali zilizokuwepo katika kilimo cha mazao lishe, umuhimu wa kula vyakula lishe kuanzia ngazi ya kaya na hata katika usindikaji kwa ujumla. Lakini pia grupu lingine ni pamoja na wakina mama. Hawa ni grupu lingine ambalo linatakiwa kufahamu umuhimu wa kula na kulisha watoto wao vyakula ambavyo ni lishe, lakini pia kuelewa namna ambavyo wakivuna mazao yao wahifadhi vipi ili waweze kutumia kwa muda mrefu zaidi, na si kuvuna na kuuza vyote na baadaye wanabakiwa hawana vyakula ambavyo ni lishe, wanaishia kula labda chakula aina moja. Kwa hiyo kuwafundisha namna ya kupika vyakula tofauti tofauti na kujua sahani ya mlo inatakiwa iweje na izingatiwe vipi. Kwa hivyo hizo ni moja kati ya vitu ambapo tunafanya kwa ushirikiano mkubwa sana na GAIN. Lakini mbali na hapo pia tunafanya school feeding campaign ambapo tuna demo plot kwa ajili ya kuwafundisha shule mbalimbali masuala ya lishe, wanapata nafasi ya kuja kutembelea na kujifunza, na pia tunapata nafasi ya kuwatembelea mashuleni mwao na kuwaonyesha umuhimu wa kula vyakula lishe ikiwemo uji ambao ni muhimu sana kwao, na school demo ambapo ni sehemu wanajipata nafasi ya kujifunza kulima kwenye shamba darasa, na wao wenyewe wanakuwa katika mazingira wakiwa wanaelewa umuhimu wa kula lishe, umuhimu wa kula vyakula lishe, pia kuyafahamu mazao yapi ni lishe kwa ajili ya afya zao kuanzia ngazi ya shule. Hapo tumelenga sana primary schools and secondary schools ambao hao ndo wanufaika wakubwa katika mradi wetu.
Sherehe hizi za miaka 20 ya GAIN tangu kuanzishwa kwake, lakini pia ni miaka 7 tangu GAIN kuweza kuanzishwa kwake hapa nchini Tanzania, ambapo wamekuwa wakishirikiana pamoja na serikali na wadau wengine kutoka kwenye mashirika yasiyo ya serikali katika kuboresha hali ya lishe hapa nchini na kupambana dhidi ya utapia mlo. Mimi ni Carlos Banda nikiripoti kutoka hapa katika hoteli ya Coral Beach jijini Dar es Salaam. Hii ni Nipashe Digital.